Maana wewe unatosha Mungu, unaenea kwa ajili ya walio wako. Uendelee msaada wetu
Kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana nimesema fadhili zitajengwa milele. Katika mbingu utathibitisha uaminifu wako. Maana nimesema fadhili zitajengwa milele. Katika mbingu utathibitisha uaminifu wako. Huogopwa sana barazani pa watakatifu. Ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu. Ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Wewe ndiwe unitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza. Wewe ndiwe unitawalaye kiburi cha bahari, mawimbi yake yainukapo wayatuliza. Uaminifu wako katika kusanyiko la watakatifu, maana ni nani katika mbingu? Uaminifu wako katika kusanyiko la watakatifu, maana ni nani katika mbingu awezaye kulinganishwa na Bwana? Ni nani anayefanana na Bwana miongoni mwa malaika? Awezaye kulinganishwa na Bwana ni nani? Anayefanana na Bwana miongoni mwa malaika? Sana barazani pa watakatifu. Ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu. Ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka.
Pepea.
Kiongozi na mwamba ananipenda. Bwana Yesu Baba, oh Baba, kiongozi Baba na mwamba Baba, Bwana Yesu dereva wa maisha yetu, kiongozi na mwamba anatupenda. Bwana Yesu dereva Baba, oh kiongozi Baba na mwamba, oh dereva dereva, oh dereva dereva, oh dereva dereva. Sawa, twende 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 twende. Dereva dereva, yo dereva dereva, yo dereva, yo dereva, dereva, yo dereva dereva, oh dereva dereva, yo dereva, oh dereva. Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Shetani kuzimu aliayo. Haleluya. Shetani kuzimu aliayo. Haleluya. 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 Tuko basoda. Uko msoda. Tuko basoda. Uko msoda. Ono wa Bwana shuka. Shuka. Roho wa Bwana shuka. Shuka. Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana shuka. Tuko naye. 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 Tuko basoda. Uko msoda. Tuko basoda. Uko msoda. Tuko basoda. Uko msoda. Aliyangoma. Aliyangoma. Amani yote ukabiri Bwana. Amani yote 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 ukabiri Bwana. Yo amani yote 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 ukabiri Bwana. Yo abugabiri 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 Bwana. Yo abugabiri. Yo abugabiri Bwana. Yo abugabiri Bwana. Yo abugabiri Bwana. Yo abugabiri. Yo abugabiri
Wetu watuimbie katika wimbo ambao kanasema tusaidie Yesu.
Tusaidie Bwana, tunakuomba. Haleluya.
Haleluya. Inaweza kuwa ni ndugu yake na hiyo.
Amen.
Tusaidie Yesu. Jambe imbisha.
Haleluya. Tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, maana bila wewe hatutaweza. Tusaidie,
Tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, Bwana bila wewe hatutaweza.
maana bila wewe. Tusaidie,
Tusaidie Yesu, tusaidie
tusaidie, mana, mana, mana,
Bwana bila wewe hatutaweza.
Yesu, mana bila wewe,
Maana bila wewe hatutaweza.
mana bila Kristo,
Maana bila wewe hatutaweza.
mana bila Bwana.
Maana bila wewe hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli Mungu ni mkubwa na ndiye anayetusaidia katika kila hatua ambayo tunayoipitia katika maisha yetu. Tunashukuru kwa kanisa lote nzima ambao mnakuwa hapa mbele za Mungu. Kweli Mungu anapendezwa kwamba tukae nyumbani mwake siku zote za maisha yetu. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna neno ambalo tutakwenda kulizungumzia. Wakati nilipopata mwaliko kwamba nitahudumia kwa siku ya leo, ukaja neno ambalo sikusinzia nalo bukuche siku ya posho, ilikuwa siku ya tano usiku. Maneno hayo yakaja ndani yangu, ikaanza kuzungumza pamoja nami, kweli nikakosa usingizi. Na neno letu ambalo tutakwenda kulizungumzia kwa siku ya leo linasema, vita vyatoka wapi? Vita vyatoka wapi? Tutasoma katika Yakobo 4 mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Tuone jambo hilo. Yakobo 4 na mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Tuone neno la Mungu nasema namna gani pale.
Tunasoma kitabu cha Yakobo
Cha Yakobo 4 mstari wake wa kwanza.
4 mstari wake wa kwanza tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema vita vyatoka wapi?
Amen.
Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si umu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu.
Amen.
Amena.
Vita vyatoka wapi? Hili neno vita linajumuisha Wakristo au kanisa, na pia lina kwa watu wa mataifa au falme za dunia. Hii jambo vita linatajwa na silo la Wakristo au kanisa, lakini ni kwa ajili ya watu wote. Mataifa wa kidunia wana vita kama vile tunavyosikia kwa siku hizi ambazo tunakuwa nazo, na pia kwa kanisa jambo hii vita linatajwa vile vile. Mungu atuhurumie sana. Na jambo hili Yakobo anasema vyatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu.
Zinatoka katika tamaa zetu, tamaa zetu ambazo tunakuwa nazo na zinaleta vita katikati yetu, inaleta vita katikati ya makundi, inaleta vita katikati ya falme za dunia hii. Neno vita kimwili ni mapigano ya silaha kama bunduki, makombora, silaha nzito, ndege za kivita na silaha mbalimbali za kumwaga damu za watu. Pia kuna vita vya kupigana ngumi au kushindana, mfano nchi na nyingine wanapigana, nchi na nyingine inapigana, kama vile tunavyoona au tunavyosikia taifa ya Israeli pamoja na Irani kunakuwa na mapigano. Hiyo ni mapigano ya kimwili au ya silaha kama vile tunavyoisikia. Na pia kunakuwa vita ya kiroho. Ukisoma Wakorinto wa pili sura 10 mstari wake wa 4, ambayo inasema silaha za vita vyetu si za mwili bali ni za nguvu, au bali zina nguvu kwa Mungu hata kuangusha ngome za Ibilisi. Mungu atuhurumie sana. Silaha za kiroho ndizo tunakuwa nazo sisi wa Kristo, na hizi silaha au hii vita siyo ya kumwaga damu, siyo ya kumwaga damu. Na hii vita ina maana kwamba ni machukizo katikati ya Wakristo, ni vikwazo mbalimbali, chuki, matetano, uzushi, wivu, hasira, faraka, fitina, ugomvi na kadhalika. Lakini vita vyetu si vya kumwaga damu, bali ni vya kiroho. Mungu atuhurumie sana. Vita vyetu ni vya kiroho, sio vya kumwaga damu, kama vile tunavyosikia wengine wanafanya vita kwa masilahi yao na wanamwaga damu za watu. Ukisoma Waefeso 6:12 ambayo inasema kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mungu atusaidie sana. Tuko katika ulimwengu huu wa Kristo, tuna vita vingi ambavyo tunavyovipata. Tunakuwa na vita ambavyo tunakuwa navyo katika maisha ya Mkristo. Kuwa Mkristo sio kwamba utatulia na unakula raha, lakini uko katika vita, unapambana. Wakristo au makanisa na wafalme wa dunia hii tunachangia adui. Ikiwa unasikia vita, unasikia vita za kidunia na vita za kiroho au Wakristo vinaletwa na adui mmoja. Hii vita inaletwa na adui mmoja. Sijui kwamba mnaweza kumjua huyo adui ambaye analeta vita katikati ya watu. Elimu unaweza kujibu pale.
Shetani.
Mungu akubariki sana. Ni shetani ndiye anakuwa adui. Anapiganisha wa mataifa kule na sisi huko anatupiganisha vile vile. Shetani sio mwingine ambaye anakuwa adui wetu sote. Lakini vita inakuwa tofauti. Vita inakuwa ni tofauti ingawa tunachangia adui mmoja. Vita inakuwa ni tofauti. Na huyu shetani mbele ya kuleta vita Anachochea uadui. Analeta uadui, analeta chuki kati ya ndugu na mwingine au kati ya nchi na ingine, analeta uadui. Ikiwa nchi inasimama kwenda kupigana ingine, ni kwa ajili ya shetani. Analeta kwanza uadui, anachochea uadui, anasema ule mtu ule rais anatawala kimabavu, mnaonaje? Unaona kama anatawala mzuri? Anasema anachochea uadui, na ijapokuwa anatawala vizuri. Mungu atuhurumie sana. Anachochea uadui, analeta machukizo ndani ya watu. Na wakati analeta ile machocheo au ile chukizo, kuna tunda moja ambalo linasimama katika ulimwengu, na hilo tunda ambalo linasimama katikati ya ulimwengu au katika dunia, hilo tunda linasimama katika mataifa na pia linasimama katikati ya kanisa vile vile, ile tunda. Wakati shetani analeta ile chuki na machocheo, kwa sababu anaona tunda ambalo linasimama mle katikati, anafanya nguvu yote ile tunda aliongoe, alitoe. Sijui kama mnajua hiyo tunda ambalo linasimama katikati ya dunia au linasimama katikati ya kanisa au katikati ya watu, kwa sababu shetani mbele ya kuleta vita ndani ya watu anaondoa kwanza ile tunda. Sijui kama mnaweza kujua tunda hilo. Anaongoa tunda kama vile mti mkubwa ambao unasimama katika ulimwengu, na tunda hilo linaitwa upendo. Mungu atuhurumie sana.
Amena.
Upendo. Upendo unasimama katika dunia. Wakati vita vinachochewa na yule ibilisi, anaondoa kwanza ule upendo. Sababu wakati kunakuwa upendo katika dunia, katika kanisa, hakuna vita, hakuna manungunungu, hakuna kumchukia mtu, hakuna kumchukia mchungaji, hakuna kumchukia pasteri, hakuna kumchukia mwimbaji, hakuna kumchukia kiongozi, kwa sababu upendo unatawala. Mungu asifiwe sana. Upendo unatawala. Upendo ni tunda kubwa ambalo linazidi matunda yote. Upendo. Wakati kunakuwa upendo katika dunia, hakuna vita, hakuna shida. Jua nini taifa linasimama lipigane na lingine? Juu ya nini? Hakuna upendo. Hakuna upendo. Ndio maana wanasimama wanaenda kupigana na taifa lingine. Ikiwa kanisani kutakuwa na upendo, hakuna kumchukia mchungaji, hakuna kumchukia mwimbaji, hakuna kumchukia kiongozi, hakuna kumchukia Mkristo mwenzako, wakati upendo unatawala. Mungu asifiwe sana.
Amena.
Upendo ni kitu kikubwa ambacho kinafunga vitu vyote. Sababu wakati unakuwa na upendo, aseme upendo hauhesabu mabaya. Upendo haukuwa unahesabia mabaya. Kwa mfano, wakati kijana wangali wanachumbiana na kijana mwenzake, Unakuwa na ule upendo, sheri. Sheri mbombo. Kwa sababu upendo unatawala, hakuna shida. Sheri, sheri, yo.
Mbona unakuwa siku ngapi sikuoni chéri?
Amena.
Chéri wangu, kipenzi changu. Upendo ndio unaleta vitu ya vile. Ni upendo. Hata unafanya nini, kwa sababu upendo unatawala, hakuna shida. Hakuna problem. Ule upendo ungedumu, ule upendo wa kuchumbiana, chéri, chéri, bébé, bébé. Ule upendo ungedumu hata wakati wa uzee, kama iko alright, iko barabara, hakuna shida. Mungu asifiwe sana. Chéri mbombo.
Barafu ya moyo.
Tilapia. Unasema barafu ya moyo. Barafu ya moyo. Unasikia kila wakati uone mwenzako. Kila wakati uone mwenzako, chéri wangu, chéri wangu, mbona hujanisalimia chéri wangu? Kwa sababu ule upendo unadumu uko pale. Hata ingawa mtaikaa pale, hata mwenzako ananyamba mfuzi, hautakwazika, utafurahia tu. Mungu asifiwe sana. Utafurahia sana, utasema chéri wangu hakuna problemu. Lakini sasa mkishazoeana mnakuwa mnyumba, ule upendo unapunguka, hata mwenzako ananyamba mfuzi inaleta vikwazo. Vikwazo sasa vinainuka kwa sababu ule upendo unapungua, unatoka. Mungu atuhurumie sana. Chéri mbombo. Ule upendo wa ufiancé unakuwa ni upendo mzuri sana. Leo tulikuwa kunyumba, nasikia kijana mmoja ananiambia kwamba kuna kijana ambaye alimpatia fiancé wake iPhone ni 17. 17 iPhone. Tena napiga magoti, chéri wangu. Upendo wa ndugu, upendo. iPhone. Anampatia iPhone 17. Huton. Huton. Tena anapiga magoti kumpatia chéri wake. Upendo ule. Lakini wakati ule upendo utatoka, ile iPhone ataiomba. Atasema, rudishie iPhone yangu. Leta hapa. Ule upendo unatoka. Leta iPhone yangu. Mungu atuhurumie sana. Upendo unafunga kila kitu. Hauhesabu mabaya, hauwezi ukachukia mwenzako kwa sababu uko na upendo. Sasa shetani anafanya nguvu yote aondoe ule upendo sasa. Anauondoa sababu ni tunda moja kubwa, ni kubwa, kuu, kuu. Anaondoa. Ukisoma Wagalatia 5:22 aseme lakini tunda la Roho aseme ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Soma pale mchungaji. Galatia 5:22.
Wagalatia,
5:22.
tunasoma Galatia 5:22, 22 ya Wagalatia 5 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo.
Amen.
Amen.
Iko ingine matunda iko pale chini. Iko ingine matunda iko.
Amen.
Amen. Iko ingine matunda madogo iko pale. Lakini kubwa upendo.
Ni upendo.
Ndio kubwa. Maana ukisoma Yohana ndio utaona amri mpya, tena inaitwa amri mpya. Yohana 13:34 hadi 35. Soma pale mchungaji. 13:34.
Yohana Mtakatifu 13:34 hadi 35.
Na tano. Ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi.
Amen. Amena.
Amen.
Asema amri mpya nawapa, mupendane.
Upendo.
Mupendane, upendo. Amri mpya nawapa. Yesu alikuwa anataka kuondoka, akaambia wanafunzi wake, amri mpya nawapa, au amri mpya nawaachia bandugu, ni upendo. Mupendane. Upendo. Ya. Na ukisoma Mathayo 22:36 utaona habari ya Mafarisayo pamoja na Masadukayo, aseme walimjia Yesu kwa pamoja na kumjaribu kwa kumtega. Aseme walimjaribu kwa kumtega kwa swali na kumuuliza, aseme ni amri ipi iliyo kuu kuliko zote? Yesu aseme akajibu akawaambia, mupende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Mkipendana kwa akili zenu zote, au tukipendana kwa akili zetu zote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote, hakuna vita. Mungu atuhurumie sana. Hakuna vita, hakuna matetano. Hakuna matetano. Ule pastor anajionaka, ule shemasi anajionaka, ule mwimbaji anajionaka. Hivi hakuna. Wakati ule upendo unadumu. Lakini upendo ukitoka tu, shetani anaingiza matetano. Elimu simuone vile anajionaka. Tate anajionaka, tate Esther anajionaka, mama Yakobo anajionaka, Bahati anajionaka, mama yetu anajionaka, Esther anajionaka, Feza anajionaka, Wema anajionaka, Manuel anajionaka, Faida anajionaka, nani pale? Monica anajionaka, Mafikira anajionaka, Yomba anajionaka, kaka pale Justin anajionaka. Ile inakuja kwa sababu upendo unapunguka. Mungu atuhurumie sana. Lakini wakati ule upendo unakuwa, mko bien, hakuna shida. Ya, aseme amri mpya nawachia ni upendo. Tupendane kwa moyo wetu wote, tupendane, tupendane. Ikiwa vita inakuja katika dunia kwa sababu upendo unakuwa hakuna, upendo unatoweka, ndio maana watu wanasimama na silaha kwenda kupigana. Upendo unatoka, unaondoka. Shetani analeta chuki ya kuchukia. Unachukia falme nyingine kwa ajili ya maslahi yako, uko unatafuta maslahi yako, unachukia mwingine, unaleta vita. Na hata huyo adui shetani anatupiganisha hata sisi wa Kristo, anatuletea vita. Anatuletea vita, magongano, manini, maneno maneno, anatugonganisha ili kwamba siku moja tusimuone Mungu. Mungu atuhurumie sana. Anatuletea vitu hivyo siku moja tusimuone Mungu. Sio vya kumwaga damu, hapana. Anatuvuruga tu tusimuone Mungu. Anatuvuruga tusimuone Mungu. Ukisoma huyu Mathayo 22:39, aseme kuna ingine ya pili inayofanana na hii. Aseme upende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Tutapendana katika kanisa letu na hata kwa majirani vile vile tutawapenda majirani zetu. Mungu asifiwe sana. Majirani zetu labda wa kanisa nyingine umupende. Sio kwamba utapenda wa kanisa lako tu, na kwa jirani yako makanisa mengine upende. Kuna siku moja nimeongea kwamba kuna watu ambao wanasalimia watu yote, Hawakuwa wanaangalia huyu ni wa huku, huyu ni wa huku. Anasalimiana tu. Piko mzungu mmoja anakuona na kusalimia. Anasema he, na hakujui lakini anakusalimia, na wakati anakusalimia unasikia vizuri. Unasema oh, huyu mzungu una roho mzuri, yuko na upendo. Na sisi tuwe tunasalimiana, tusalimie watu yote. Tupendane, tupende watu yote, tusichague. Katika makundi yetu tupendane. Tupendane sisi. Sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi na tupende na majirani zetu. Tutashinda vita hivi ambavyo shetani anatuletea, tutavishinda katika hali ya kumwomba Mungu. Tutashinda vita katika kumwomba Mungu. Hauwezi ukashinda shetani hivi hivi tu bila maombi. Maana silaha yetu ambayo tunakuwa nayo sio ya kumwaga damu, bali ni maombi. Jana kuna mwimbaji atuimbisha kaimbo anasema mumaombi, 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 mumaombi tutashinda. Tutashinda vita kwa njia ya kumwomba Mungu. Mungu asifiwe sana. Wakati Mkristo unaomba Mungu utashinda vita. Maana vita hivi havitaishaka hata wakati Yesu atakapokuja. Sababu tuko katika dunia. Vita ambavyo shetani anatupiganisha hatutavimaliza saa hii. Mpaka siku moja Yesu wakati anatuchukua atutoshe katika hii mwili tunaenda, ndio vita inaisha. Kwa hiyo tukaze katika kumwomba Mungu. Tukaze katika kumwomba Mungu. Wakati unamwona shetani anakujia katika hali ya kukujaribu, usimupe nafasi. Usimupe nafasi. Uombe Mungu ili kwamba akushindie. Mungu asifiwe sana. Uombe Mungu akushindie. Shetani ni mkayo, sikupata usingizi. Shetani anapiganisha mataifa, wanasimama wanapigana. Hakuna shida yoyote, lakini wanasimama wanaenda pigana tu. Shetani anafanya vitu vile. Na anapiganisha tena huko kwa Kristo. Anatuletea vita. Manungunungu, matitano ya chini chini, hivi, hivi. Kuna watu ambao wanakuwa kanisani wakisikia mhubiri anahubiri wanakritike. Wanaanza makritiki. Ile neno alisema iko sali juu yangu. Jeto tuko pasa iko natafuta kwa nini? Iko natafuta kwa nini? Iko
Alisikia nini?
Alisikia nini? Shetani yule ndiye anataka vitu vya vile. Mchungaji alisema alisikia vitu gani kwangu? Sipendi. Sipendi. Shetani ndio anatumikaga vile. Mtumishi wa Ali alisimama siku ya Mungu akahubiri, alisikia nini juu yangu? Vitu gani? Vitu gani? Vitu gani? Shetani ndiye analeta hiyo maneno. Kwa sababu upendo umetoweka ndani yako. Ndio maana nasema vile. Upendo unatoka. Ukiona mtu wa kwanza ukritike vitu, anakritike mahubiri, upendo umepungua ndani ya yule mtu. Lakini neno linakuja, linatolewa. Mungu amelifunua litoke. Litoke, lina shabaha, litoke, si kwa mtu fulani siri. Na neno la Mungu kweli linakuja kama linakugusa. Ndio maana inafaa usimame. Ndio Mungu anataka usimame utubu. Kweli hilo neno ni langu, imenigusa. Mungu anihurumie. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anihurumie.
Amen.
Sio kwamba unaenda na kikwazo. Mtumishi anahubiri kumbe alikukwaza. Alikukwaza. Oh, neno la Mungu ni mkuki. Ni upanga ambao unakata kuwili. Ninatoa neno na pia na mimi linanirudilia. Sio kwamba mimi ambaye nalitoa niko mtakatifu. Ninafanya hivyo kwako, Wewe na mimi, sie wote linatuhusu. Kama niko na shida na mimi nitengeneze. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana na atubariki katika maisha yetu. Tuombe Mungu ili kwamba shetani asitawale maisha yetu. Mungu atubariki kwa neno hili. Amen. Zote kwa pendo lako la ajabu ambalo umetujalia, umetuwezesha kukusanyika kwa siku ya leo, na tunashukuru kwa neno lako na kwa nyimbo na vyote ambavyo vimepita hapa, umekuwa pamoja nasi. Basi tunataka kutawanyika, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu utawanyike na kila mmoja wetu. Amen.